Tanzania imepewa heshima ya kuwa mwenyekiti wa mikutano wa mabaraza la mawaziri wa maji wa bonde la mto Nile utakaofanyika kesho jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo, Tanzania itapokea mwenyekiti wa baraza hilo ambapo waziri wa maji Jumaa Aweso atapokea kijiti kutoka kwa waziri wa maji wa Jamhuri ya Sudani Kusini kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Tumewaalika tutoe taarifa fupi kuhusiana na mikutano ya mabaraza ya mawaziri wa maji wa bonde la mto Nile. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepewa heshima ya kuandaa mikutano ya mabaraza ya mawaziri wa maji wa bonde la mto Nile. Hafla ya uzinduzi itafanyika rasmi kesho tarehe 19 Agosti kuanzia saa 2 asubuhi mahali hapa hapa Hyatt Regency the Kilimanjaro. Mikutano hiyo ni mkutano wa baraza la mawaziri wa maji wa NSAP kwa maana Eastern Nile Council of Ministers utakaofanyika tarehe 18 kwa maana ya siku ya leo. Mkutano wa baraza la mawaziri wa maji wa bonde la mto Nile kwa maana Nile Council of Ministers NILCOM, pamoja na mkutano wa baraza la mawaziri wa maji wa ukanda wa maziwa makuu kwa maana Nile Equatorial Lakes Council of Ministers NELCOM itakaofanyika tarehe 19 kwa maana siku ya kesho Agosti 2022. Mikutano hiyo inalenga kuendeleza ushirikiano wa nchi wanachama wa bonde la mto Nile katika kusimamia, kuendeleza na kutumia maji ya mto Nile kupitia mipango, mikakati na programu za bonde la mto Nile kama vile mpango mkakati wa bonde la mto Nile kwa maana Nile Basin Strategy 2017 mpaka 2027 na program ya mikutano ya miaka mitano ya bonde la mto Nile kwa maana 5 Years Basin Wide Program. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kupewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano hiyo itapokea uwenyekiti wa baraza la mawaziri wa maji wa bonde la mto Nile kwa mwaka 2022 2023 kutoka nchi ya Jamhuri ya Sudani Kusini. Moja ya tukio ambalo niliongea hapa ni kukabidhiwa uwenyekiti rasmi kwa Tanzania ambao ndio nafuatia kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wetu wa maji, atakuwa mwenyekiti sasa wa hii tunaita hii jumuiya yote ya bonde la mto Nile. Kwa hivyo ni mkutano ile ya kawaida ambayo inafanyika kila mwaka na katika kila nchi. Kwa maana kwamba ikitoka Tanzania itakwenda katika nchi nyingine na baadaye pia itakuja kurudia Tanzania baada ya miaka fulani, baada ya ule mzunguko wake wa kawaida. Kwa hiyo ni mkutano wa kawaida ambao unajadili mambo mbalimbali ya mashirikiano kama nilivyoongea katika taarifa yangu ya kuhusiana na matumizi salama ya maji ya bonde la mto Nile. Mtakumbuka kwamba tunapoongea mto Nile vyanzo vyake vinaanzia huku kwetu, kwa maana ziwa letu, ziwa Victoria. Katika ziwa Victoria ni chanzo pia cha maji ya bonde la mto Nile. Maji haya yanasambaa mpaka kule nchi ya Misri. Hapa katikati pia kuna mabonde ambayo yanahusiana na hili bonde la mto Nile.
Baraza hilo linajumuisha nchi 10 wanachama ambazo ni Tanzania, Burundi, Ethiopia, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Misri, Rwanda, Sudan Kusini, Sudan na Uganda. Kutoka Dar es Salaam, Joseph Isangura, Nipashe Digital.